Fungwa kwa mlango wa rehema wa Sodoma na Gomora. Kwa uzuri na muonekano wa kupendeza zaidi ulisimama mji wa Sodoma katika bonde la Yordani, ukijengwa juu ya nchi tambarare. Ulikuwa mji wa kifahari na utajiri wake ulivutia macho kuona. Ezekieli 16:49 hadi 50. Watu wa mji huu walimpinga Mungu na hawakuheshimu sheria zake. Abraham hakuwa mgeni sana kwa watu wa Sodoma alipowaokoa mikononi mwa maadui zao, ila ibada yake kwa Mungu asiyeonekana waliikejeli, ila wakasifu ushindi uliopatikana. Ujumbe wa mibaraka kwa Abraham kutoka kwa Melkisedeki ilikuwa lugha ya Mungu kuongea na watu hawa, ila walipuuzia mwangaza wa mwisho uliowadia. Sasa usiku wa mwisho ulikuwa unakaribia na mawingu ya hukumu ya Mungu ilitanda juu ya mji huo, ila wenyeji hawangeweza kuiona. Wakati malaika walipokuja Sodoma na Gomora kwa ajili ya uharibifu wake, wenyeji walikuwa na ndoto ya raha na maendeleo. Siku ya mwisho ilikuwa kama siku zingine. Jua lilitua na watu walikuwa wanaenda huko na huko kutafuta furaha katika maasi yao. Ghafla wageni wawili wakaukaribia mji. Walikuwa mfano wa wapitaji waliotafuta hifadhi la usiku huo, na hakuna aliyeweza kufahamu uwezo wa nguvu za malaika hao waliotumwa kuharibu mji. Lakini mtu mmoja mwenye haki, Lutu, aliwakaribisha nyumbani kwake. Alikuwa amejifunza kutoka kwa Abraham tabia ya kuwatunza wageni. Kama hangetumia fursa hiyo, angeangamizwa pamoja na wenyeji hao. Mambo madogo ya kujitoa kwa kutenda wema yana matokeo makubwa sasa na umilele. Malaika hawakukubali mara moja mwaliko wa Lutu, ila aliwasihi sana ili kuwalinda kutokana na wenyeji waovu wa Sodoma. Lutu alipewa muda wa kutoa onyo kwa wenyeji wa mji huo, na muda ulipokaribia zaidi, aliamriwa aondoke Sodoma, lakini akasitasita kutoka Sodoma, na ndiyo sababu kubwa iliyopelekea mke wake hatimaye kuwa nguzo ya chumvi. Watu wa Sodoma walijaribu kuwadhulumu malaika hawa. Biblia husema, wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsonga sana huyo mtu, wakakaribia wauvunje mlango. Lakini wale watu wakanyosha mikono yao, wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakaufunga mlango. Mwanzo 19 aya ya 9 hadi 10. Familia ya Lutu na hata yeye mwenyewe hawakuwa wameandaa mawazo yao kutoka Sodoma na kuwacha utajiri walioutafuta kwa shida nyingi, ila kutokana na huruma za Mungu, malaika waliwaharakisha kwa kuwashika mkono na kuwaondoa Sodoma, kisha wakarudi kuharibu mji wa Sodoma. Malaika watatu aliyeachwa na Abraham akaja na kusema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Huyu ndiye Bwana wa dunia yote. Kilichomfanya mke wa Lutu kumuasi Mungu ni alipokumbuka watoto wake na mali zilizoangamizwa Sodoma. Japo mwili wake ulikuwa nchi tambarare, lakini moyo wake ulikuwa Sodoma, na aliangamia pamoja na mji huo. Miji iliyochoma moto ilikuwa miji minne: Sodoma na Gomora, Adma na Seboimu, aliyoipindua Bwana kwa ghadhabu yake na hasira yake. Kumbukumbu ya Torati 29 aya 23. Mji wa tano, Soari, uliokolewa kutokana na ombi la Lutu. Moto ulioangamiza miji hiyo ungali ni onyo kwetu tunaoishi nyakati za mwisho.